Wazo letu la juma ni katika kitabu cha Yoshua 1 shela kwanza hadi 8. Mpendwa katika Kristo, neno tulilopata katika mashairi haya linasema kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Nataka mtu wa Mungu, unaweza kufanya kazi nyingi hapa chini ya jua, lakini kumbuka mtu wa Mungu, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yaani neno la Mungu. Ona baraka ya kuongozwa na neno la Mungu. Mashairi haya inaonyesha ya kwamba utasitawi katika mambo yako yote. Unajua, kusitawi inamaanisha kwamba kila chochote utakachofanya maisha yako yote haitakuwa na kwazo yoyote, lakini utasitawi kwa kila kitu ambacho unakifanya. Baraka ya pili, mtu wa Mungu, utafanikiwa. Kuna wengi ambao hawana mafanikio kwa sababu hawalitii neno la Mungu, lakini maandiko matakatifu katika ile verse ya 6 na ya 7 inaonyesha ya kwamba utafanikiwa. Jambo lingine, Mungu atakuwa pamoja nawe. Shairi lisema ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe, hautajiongoza, maana Mungu atakutangulia katika kila kitu. Atakuwa pamoja na wewe siku zote, na katika mipangilio yako yote atakuwa pamoja nawe. Jambo la mwisho, Biblia inasema ya kwamba atakupa maeneo mengi na ataondoa ndani yako umimi, atakufanyia mipaka ili utosheke na kila kitu ambacho amekupatia, hapana kufikiria cha mwingine. Ndio maana anasema ya kwamba atatii mipaka, ataweka mipaka katika maisha yako, katika mafanikio yako, ili usitamani mipaka ya mtu mwingine. Inabidi tuheshimu hata mipaka ambayo Mungu ametupatia. Pendwa katika Kristo, nataka mashairi haya yawe yako, yawe yangu, na yapate kukusaidia. Nimesema kuna baraka kwa yule ambaye anatii neno la Mungu. Biblia imesema atasitawi katika mambo yake yote. Na kutakia leo kusitawi katika mambo yako yote na kutii neno la Mungu. Jambo la pili, nakutakia ufanikiwe katika kila chochote unachokifanya. Jambo lingine, nataka Mungu awe pamoja na wewe katika yoyote ambayo unafanya, chochote unachofanya, unachofikiria, unachotamani kufanya, Mungu awe pamoja na wewe. Ya mwisho, Mungu akupanulie maeneo, akupanulie maeneo, akuweke kwa viwango vya juu, na baraka hizi zote zitatokana na namna gisi unalitii neno la Mungu. Pendwa, tii neno la Mungu, kitabu cha sheria kisitoke kinywani mwako, utakiwaza kukifikiria mchana na usiku, na utakuwa umetengeneza maisha yako vizuri. Ninakutakia neema hii iwe pamoja nawe, na vile vile maneno haya ya baraka itimilike kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.